E bwana Morashi, ulibahatika kutembelea katika peji ya Harmonize na uliweza kuona ile tunaweza kusema ni cover ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Friendzone, ambapo hapo awali ilisikika sauti ya Ibra. Sasa mambo yakawa maswali mengi sana. Ibra na Harmonize tayari walishamaliza biashara zao kitambo, yani Ibra yupo tena pale Konde Gang. Sasa watu wakawa wanajiuliza hii imekaa vipi? Umeona bwana, ni makubaliano ya hawa watu wawili ama ni mtu fulani kati ya wawili katumia nguvu kuhakikisha kwamba jambo linaenda. Kwa upande wako Morash, hichi alichoweza kukiposti Harmonize, nyimbo ambayo featuring Ibra na Ibra tayari hayupo Konde Gang Music, ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea pale kati ya watu wawili?
First kwanza hii ngoma inaonekana imerekodiwa siku nyingi sana kati Ibra bado ipo Konde Gang, na inaonekana kuna makubaliano ambayo yalikuwa tayari wameshakubaliana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Issue ni kwamba kwa nini Harmonize ameposti sasa hivi? Harmonize ana albamu yake ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni.
Yeah.
Sawa eh? Sasa na kwenye albamu kuna ngoma nyingi sana. Nanielewa. Yaani zaidi ya maki album ngoma zaidi ya 6.
Yeah.
Kiweka ngoma 6 inakuwa ni EP.
Yeah.
Kwa zaidi ya 6 huko.
Yeah. Yeah.
Na ile track ambayo ameipost ipo na Ibra ni track namba 8.
Yep.
Unaelewa? Sasa kulikuwa kuna uwezekano wa kuposti nyimbo yoyote ile kwa ajili ya kuannounce hiyo album.
Kabisa.
Lakini sababu moja hapo ambayo ameposti kwa wakati huu ile ngoma wakati ipo na Ibra na makusudi. Yaani maana hiyo ni makusudi kabisa.
Makusudi yani.
Kwa sababu dhahiri kabisa watu watazidi kufuatilia kitu gani kinaendelea.
Yep.
Mbona Ibra tayari hayupo Konde Gang? Na Ibra na Harmonize kulikuwa kuna sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea, sintokuelewana, kupelekana BASATA nini nini, yale maugomvi hapa na pale.
Yeah. Noma sana.
So mpaka baadaye ikaja kumalizika, Ibra akawa anaendelea michongo yake. Sasa hivi kuna utawala mwingine Oya Gang, Harmonize naye pia anaendelea na harakati zake.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kupost ile hii nyimbo ambayo kashirikiana na Ibra ni makusudi kabisa, watu waendelee kufuatilia.
Yeah. Yani kwa tafsiri nyingine twende direct tu ni kwamba ni kuweka ile kick attention. Umeona, ili jambo lake liende.
Watu waendelee kufuatilia liende.
Hivi na huu ukimya ambao mpaka sasa hivi Ibra hajaweza kureact kwa chochote kile. Huu ukimya wa Ibra unamaanisha nini?
Ukimya Ibra unamaanisha kwamba tafsiri yake washamalizana.
Yeah.
Yaani tayari mchakato ulishaisha kitambo. Inaonekana makubaliano yalishamalizika, bwana umerekodi labda hivyo hivyo.
Yeah.
Hiyo. Nakumbuka Ibra hata kwenye ngoma nani na Bando ilikuwa kuna time nakumbuka mimi nilishajaribu kufuatilia vyanzo tofauti tofauti kutaka kujua story kwa watu wote wawili.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ibra alijaribu kuonyesha like anahitaji na yeye asilimia zake kadhaa kwenye ile ngoma ambayo kafanya na Bando. Bando naye anakwambia tulifanya kishikaji tu, hakukuwa na maelewano yoyote yani, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye mwamba kaona kama vile mimi nanufaika sana na nini. Sasa unakuja huku kwenye upande wa Harmonize.
Ndio.
Ibra sasa hivi hayupo Konde Gang. Harmonize anaachia album. Kwenye album Ibra naye kashiriki. Album italeta matokeo chanya, si unanielewa vizuri.
Maokoto, yeah.
Sasa Ibra hawezi akavumilia Harmonize ananufaika wakati yeye anufaiki na hayupo Konde Gang.
Kwa hii ni kama yani wameshamalizana.
Tayari washamalizana.
Yaani mimi ninachokuwa na wasiwasi ni kwamba ni kama mtego hivi. Umeelewa? Ukimya huu wa Ibra ni kama anategea jambo fulani hivi likamilike kwanza afu anze tena mambo.
Kwamba anaweza akaja na chochote kuhusu kuzungumzia hiyo ngoma.
Yeah. Yeah, kama ushaniambia kwamba Ibra aliwahi kutoa nyimbo na mshikaji, umeona bwana, alafu baada ya hapo Ibra naye akataka chochote. Kwa ashindwi kwa hichi ambacho kimetokea sasa hivi na bosi wake wa zamani.
Kwa Harmonize sidhani kama itakuwa ni shida sana, kwa sababu nakumbuka hata Harmonize wakati ametoka WCB Wasafi, Diamond alikuwa ana perform kwa Ngwaru na ni ngoma ambayo walikuwa wamefanya wote, japo ilikuwa chini ya Harmonize.
Yeah. Yeah.
Ile ngoma ilikuwa ni ya Harmonize, Diamond alikuwa kama ameshirikishwa, lakini hii hapa mbona naizungumza ngoma ni ya Harmonize, Ibra ameshirikishwa.
Yeah.
Na nasema imerekodiwa muda mrefu, kwa hiyo tafsiri yake ina maana kuna maongezi tayari ambayo yalikuwa ameshaongelewa na vitu kama hivyo.
Yeah.
So ilikuwa ni wakati tu wa kuiachia. Kama kwa sababu nakumbuka hata kuna mwanangu mmoja alishawahi kufanya ngoma na msanii mkubwa sana, ni celebrity mmoja kutoka hapa mkoani Morogoro, alishawahi kufanya moja ngoma kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na baada ya kuja kumhoji mshikaji, nikamwambia imekuwaje rahisi kumpata huyu msanii, kwa sababu sio rahisi kwa sasa hivi.
Yep. Yeah.
Akaniambia ni kweli huyu jamaa kumpata kwa sasa hivi sio rahisi, lakini mimi nirekodi naye kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati tu wa kuiachia hii ngoma. Kwa hiyo kuna project zingine ambazo tayari watu wameshazirekodi ziko ndani, ambazo tayari watu washamalizana nao.
Yeah.
Kwa hiyo kinachobaki sasa, wewe unaweza ukaiachia hata 2030, kikubwa tayari nyinyi mlishakubaliana.
Yeah. Yeah.
Haijalishi mimi nitaachia ngoma yangu, wewe ukiwa tayari upo kimataifa au wapi, alafu wakati huo wakati tuna rekodi wewe ulikuwa zako local to street, haijalishi, kikubwa tulishakubaliana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi hata nikiachia wakati wewe upo zako international, it's not case yani. Kwa hiyo Ibra mimi nafikiri washamalizana na Harmonize, lakini Harmonize ameposti makusudi kabisa ili watu waweze kujadili kama ambavyo tunajadili hivi.
Yeah.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni moja mtu ambaye nilivyosikia ile ngoma nikasikia zile back vocals zinalia za Ibra, nikasema ha, inakuwaje?
Yeah. Yeah. Usiblo.
Nikakaa siku kadhaa nikaona kaposti ile cover kaambatanisha na ngoma tena, nimeona kamtagi mpaka Ibra pale nini.
Ndio.
Nikafuatilia comment japo Ibra atadondosha kimya kama wanavyosema.
Yeah.
So Harmonize kaposti makusudi watu wamfuatilie na wajiulize.
Yeah. Yaani kwa upande mwingine ndio ni issue ile ambayo nilikuwa naongelea hapo mwanzo kwamba kuposti kusudio lake ni kwamba watu wapate ile attention. Umeona bwana, kivutio.
Kivutio.
Umeona kivutio nacho sometime kinaweza kikawa kinavutia zaidi.
Hicho ni kivutio.
Unajua? Yaani kikawa kinavutia zaidi, alafu hapo mbeleni sasa watu wakaanza kupishana. Umeona bwana? Yaani hichi kivutio ni sawa, ni kivutio kitu kizuri kwa sababu watu wengi wanataka kujua, hata kwenye upande wa comment katika ile posti ambayo yeye Harmonize aliweza kuposti, watu wakawa wanajiuliza sana, vipi huyu si Ibra huyu?
Oh yeah.
Umeona bwana, hii sauti ya Ibra.
Ibra.
Umeona? Sio sauti tu, hata ukienda kwenye cover pale yupo Harmonize pamoja na Ibra.
Na Ibra.
Umeona bwana? Watu wanajiuliza vipi wazee, yani kipi kinachoendelea yani? Umeona?
Yeah, man. Na sio vibaya.
Yaani mnatuzuga bado mnafanya ile communication, yani mpo fresh kabisa. Unajua kitu tunachoamini mimi, msanii aaminiwi hata siku moja. Ndio yale ya leo, umeona bwana?
Kweli.
Ukitembea katika peji ya Paula, umeona bwana? Kamsupport mume wake kwenye ile video.
Kabisa.
Paula aliweza kuchukua kipande kidogo tu cha Mario wakati anaimba na akaandika kwamba jamani, ile video ambayo ilikuwa inataka tugombanishe mimi na mwenzangu ndio hii hapa, twende tukaisupport YouTube.
Ndio hii.
Kwa hiyo paka hapa ni msanii, kiufupi wasanii, yani kwa muda huu usimwamini.
Na usimwamini.
Unaelewa, anaweza akatumia njia kuhakikisha kwamba ana push kazi yake. Kwa hiyo mwanangu Morashi, it means kwamba ukimya wa Ibra mpaka muda huu ni kwamba agreement, makubaliano yalishakuwa sawa.
Ishakuwa sawa.
Umeona bwana? Kwa hiyo yani tusiweke doubt yoyote.
Ibra in short hana kauli kwenye ile project.
Okay?
Sasa
Hivi na wakati Ibra alikuwa anadaiwa na ikabidi Basata waingilie kati.
Ibra alikuwa anadaiwa. Wakaingilia kati na sasa shaanza
Kwa hiyo na hapa pia kuna kitu pia hichi ndo anacheza kukitumia Harmonize. Kwa sababu upatanisho wao ulikuwa kwamba peace.
Yeah.
Umeona? Na hichi ndio kitu ambacho kinamfanya Ibra awe mpole mpaka muda huu.
Hapo yeah, kuna kitu hapo umekifungua kwenye hizi project, sababu nakumbuka kuna kodi moja na kufungulia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kuna moja ya msanii ambaye alitoka kwenye record label kubwa sana hapa Tanzania, na baada ya kutoka itakiwa alipe pesa nyingi sana, akalipa nusu afu nusu zikabaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa zile nusu zikawa tunazilipaje? Yule jamaa akawa anatoa project ambazo kashirikishwa na msanii kutoka kwenye record label kubwa pale.
Yeah.
Kwa za ndani kabisa ikaonekana kama vile analipia.
Yeah.
Analipia zile pesa zilizobakia.
Kwa hiyo mzee wangu Morashi hata Ibra naye.
Ibra sasa kute kwenye ile deni kuna ngoma huenda labda sio hii peke yake, unaweza tukaona nyingine.
Ndio. Yeah.
Hiyo unakuta katika namna kute mwamba analipia madeni, analipia
Oh yeah. Kwa ni na inaweza kawa ile deni yani.
analipia.
Fadhila yani kimya kimya.
Kwa sababu kama nani zake zote kaachiwa.
Yeah.
Unaelewa? Sasa mtu kama kaachiwa zile nani akaunti kaachiwa nini kaachiwa, sasa zile pesa nazilipaje?
Yeah. Yeah. Kabisa mzee wangu.
Umeelewa? Na makaratasi si yalikuwepo, kwa sababu mtu hawezi kukusamea zile fedha zote zile.
Yeah. Yeah. Kabisa ndefu sana mzee.
Kwa hiyo ina maana kuna makubaliano ya kuzilipa zile fedha.
Ndefu. Okay. E bwana, huyo ni Morash microphone number 2, ni kuhusiana na huu mjadala ambao sasa hivi umekuwa unajadiliwa sana pale katika Instagram kuhusiana tu na wimbo wa Friendzone wa kwake Harmonize featuring Ibra, na tunafahamu kwamba wawili hawa tayari wameshatengana. Ibra hayupo pale Konde Gang na yeye Harmonize yuko busy na mambo yake, na wimbo uliotoka sauti ya Ibra ilisikika, lakini finally Harmonize akaweza kuposti cover lyrics video na sura ya Ibra ilikuwepo. Kwa according na Morashi ni kwamba kwa ukimya ambao sasa hivi Ibra yuko nao ni kwamba tayari makubaliano yalikwisha fanyika kipindi kirefu sana. Okay. Sasa pia kwenye upande wa comment pia unaweza uka drop comment yako kuhusiana na hichi ambacho tumeweza kukizungumza hapa.
Hivi kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya Ibra na Harmonize katika project hii hapa ya Friend Zone? Weka hapa comment yako. Cha kufanya sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote za kiburudani. Nyuma ya kamera Mohamed Morunga. Mpaka pale baadaye. Bye bye.